Wakristo wapendwa wote wa CBCA, kila mtu kwa ngazi yake, wageni wapendwa, nawatakia mwaka mpya kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ninawasalimu nyote kutoka mji wa Berlin hapa Ujerumani, ambako mimi na mke wangu tulifika tangu siku ya Noeli kwa ajili ya pumziko na kudumisha uhusiano wetu pamoja na marafiki wa CBCA letu ambalo ni kanisa letu pendwa. Kwa mwisho wa mwaka huu wa 2023, ninamshukuru Bwana Mungu kwa ajili ya nguvu na afya ambayo anatupa ili tumtumikie katika mazingira yetu magumu. Ninafurahi na ninafurahia sana uhodari na uvumilivu wa wachungaji na Wakristo wa kanisa letu CBCA ambao wanaendelea kumtumikia Bwana katika ukweli, ijapokuwa vita inaendelea na mazingira yanachafuka katika mashariki ya Kongo. Imani yetu inabaki pale pale imara kwa sababu tunamjua yeye ambaye tuliamini. Timotheo ya pili sura 1 verse ya 12. Ninyi kama wanamemba, wachungaji, waganga, waalimu na wasomi wote katika CBCA, wa baba, wa mama, vijana, wavulana, wasichana na watoto wote, ninawapongeza sana kwa sababu kupitia karama na huduma zenu mbalimbali munaendelea kuleta matumaini katika sehemu hii ya Kongo. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka wa 2023 ambao ulituwezesha kupiga kura kwa waongozi wapya wa nchi yetu, rais wa jamhuri, wabunge wa kitaifa na majimbo na makomine mbalimbali. Ninawasihi kungojea kwa utulivu matokeo ya kura. Wandugu wapendwa, kwa mwisho wa mwaka huu Wakristo duniani kote walisikitika sana juu ya barua kutoka kwa Papa Francois wa Roma inayoruhusu mapadri kubariki ndoa za watu wa jinsia moja nje ya liturujia. Hii ni jaribu kubwa kwa kanisa la Mungu ambayo hata baraza la waaskofu wa Kongo CENCO wamekanusha kwamba kanisa la Kikatoliki ndani ya Kongo halitabariki mapenzi ya watu wa jinsia moja. Wapendwa dada na kaka, kipengele cha 353 cha kanuni ya CBCA, Reglement d'ordre intérieur ya CBCA, kinasema wazi kwamba ndoa itakayobarikiwa katika CBCA ni ndoa inayounganisha mtu mume na mtu mke ambaye bado hana mke au mume mwingine. Kwa hivi CBCA haiwezi kuunga mkono ushoga, ndoa ya watu wa jinsia moja ambao ni maisha inayopingana na uumbo wa Mungu, pia ni zambi ya mauti kulingana na Biblia. Walawi 2 verse ya 13. CBCA iko tayari kukaribisha kila mtu, hata wenye dhambi, lakini itaendelea kupinga dhambi waziwazi ili wenye dhambi watubu. Ndugu na dada katika Kristo, kwa mwanzo wa mwaka huu mpya, mpate fundisho kufuatana na makosa au mahali ambako muliposhindwa kwa mwaka wa 2023 na kumshukuru Mungu kwa mafanikio yenu yote. Mafanikio yenu ni Mungu ndiye aliyetenda ndani yenu. Mujitayarishe kumwambia asante na kumtolea asante ya mwaka inayofaa. Bwana amewapa ninyi tumaini wakati wa wasiwasi, aliwafungulia milango ambayo mtu yeyote hangeweza kuifungua.
Aliwainua kutoka pale mulipoanguka na kuwafariji wakati hakuna mtu yeyote angeweza kupanguza machozi yenu. Mtakapoachwa na watu wote, Bwana Yesu Emanueli hatawaacha kamwe. Munaweza kumtegemea katika mwaka huu wa 2024 na kujitayarisha kwamba ana mpango ya amani na raha kwa ajili yenu. Nawatakia heri katika mwaka mpya 2024. Mfanikiwe katika kila jambo kwa utukufu wa Mungu. Vitu vizuri vyote mnavyotamani muvipate. Neema, furaha na amani ziambatane na kila hatua yenu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.